Wema Sepetu ameshindwa kujizuia kwa sababu ya kile ambacho Juma Lokole amekianika kumuhusu yeye, na hivyo amejikuta na paniki kinoma noma na kuamua kumpa za uso Juma Lokole, akimwambia kabisa huo upumbavu ambao anajaribu kucreate ili kuifanya drama ya yeye kufurahia followers iwe kubwa hajaupenda. Mnafahamu kabisa Juma Lokole na Wema Sepetu ni watu ambao wameshibana kinoma noma. La Wema la Juma Lokole na la Juma Lokole ni la Wema Sepetu, wanapatana sana sana sana. Lakini leo Juma umbea umemponza, uswaiba wake na Wema Sepetu umetoweka ghafla ghafla, na Wema anamtemea cheche kinoma noma kwa sababu amemdisappoint kinoma noma, na ni kitu ambacho hakukitarajia especially kutoka kwa mtu kama Juma Lokole. Sasa baada ya kile ambacho nimekusogezea alichofunguka Juma Lokole kwa kodi kumuhusu Wema Sepetu kukamatwa na polisi, basi Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ameweza kushare post, ni video kabisa akiwa na drive, lakini pia akaishia kuandika caption akisema don't be telling stories you don't know. Nakwambia msiwe mnaongea vitu msivyovijua kabisa. Was just having a normal salon day. Anasema yeye wala hakwenda kulewa kama ambavyo Juma Lokole amedai, ila tu alienda zake saluni kusuka. Lakini pia anasema haya take the rest. Anasema yale mengine ambayo mnayaongea yeye hayajui, since mnayajua yote, what happened was an accident. Anasema kilichotokea cha yeye kuwagonga watu ilikuwa ni ajali, lakini hakufanya hivyo kwa sababu tu eti anafurahia followers na kwamba alikuwa amelewa. Anasema toeni hayo mambo ya followers please, yananikera for real. Followers. Oh, and by the way, hiyo nywele ni ya akatagi hiyo saruni ambao wamemtengeneza nywele, akidai kwamba yeye ni kweli kapata ajali na polisi wakamkamata, lakini pia Whozu wakahappen kutokea, lakini sio kwa sababu tu eti yeye alikuwa akisherekea kupata followers milioni 10 kupitia ukurasa wake wa Instagram, bali alikuwa imetokea ajali kama ajali zingine zinavyotokea na vitu kama hizo. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu wengi pale kwa comment section wakaanza kutoa maneno na Wema akawa anazidi kupanic, huku baadhi akiwajibu hapo kwa kuwaonyesha kabisa waje kwamba kile ambacho wanamsingizia hajakifurahia na kwamba yeye amevurugwa kinoma noma na sio kwa sababu tu ya followers bali kwa mambo yake binafsi. Imebidi amjibu Juma Lokole kwa sababu amemdisappoint na hakutarajia disappointment kama hizo kutoka kwa mtu kama Juma Lokole. That's why pia ameweza kumwambia hapo hapo live kwamba hajapenda kile kitu ambacho amemfanyia. Mind you, toka lilipoanza hili bifu, Juma Lokole alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kulifungukia na akadai kuna vita ya moto kati ya Wema Sepetu pamoja na Miss Tanzania pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya watu ambao wameweza kulifungukia hili bifu ambalo linaendelea kati ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Naye ameshangaa sana kuwaona wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akashare kile ambacho kinaendelea na kisha akasema hii vita ni kubwa nawaambia, swipe left kisha soma ujumbe wa Wema Sepetu. Sasa anasema vita iliyopo kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ni kubwa sana, na tukae tu kwa kutulia kwa sababu yajayo bana yanafurahisha. Of course Juma Lokole hakuishia kwenye kuposti huo ujumbe, alitoa pia waraka mwingine mrefu baada ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu kuanza kujibu comment za baadhi ya watu akionyesha makasiriko ya kunanga na kuongea vitu ambavyo design fulani viliendelea kuwa related na issue ya yeye kumnanga Hamisa Mobetto. Of course na kusomea hizo comment, kuna shabiki yake Wema Sepetu aliweza kusema hivi: haya Kapambaneni sasa na nyie mfikishe followers milioni 10, maana mnatumia nguvu nyingi. Bosi wangu kasema asifananishwe na yeyote. Sasa alisema hivyo huyo shabiki, alafu Wema akamjibu shabiki kwa kumwambia definition halisi ya bila nguvu nyingi. Aliandika hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo, shabiki mwingine pia akaweza kupita pale na akasema kisa unajua Hamisa Mobetto kesho atafikisha pia 10 million followers kwa sababu ana 9.9. Na Wema Sepetu akamjibu akisema bila nguvu unajua wewe. Yanasema Hamisa Mobetto anawapata followers wake kwa kutumia maroboti, alafu yeye wala hajishughulishi na tayari anawapata mafollowers. Sasa baada ya hicho kutokea, Juma Lokole aliweza kuya screenshot hayo majibu na akayaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha bana akaambatanisha na mjicaption akisema mama yangu si walikuwa maswaiba? Anauliza swali Juma Lokole, lakini pia hajaishia kuuliza tu swali, kisha akaendelea pia kwa kusema kwa hiyo kuna mtu anatumia roboti, naye anauliza kwa hiyo Hamisa Mobetto anatumia robot kama ambavyo anadai Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ama ni aje? Of course anasema kuongeza followers wake, anauliza hilo swali. Akamaliza kwa kusema nakojoa mimi jamani, maana yeye mwenyewe Juma Lokole pamoja na umbea wake bado amepigwa na kitu kizito na hataki kabisa kuamini kama hawa maswaiba leo ndo wanatupiana maneno ya kutosha kwa social media, huku pia wakisababisha mijistoria hapa na pale kuendelea kuibuka kwa social media. Sasa vitu ni vingi mpaka hivi sasa na tayari anasikika mambo mengi sana kuhusiana na hili bifu. Niambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako upo upande gani, wa Wema Sepetu ama wa Hamisa Mobetto? Je, tuhuma za Wema Sepetu kwa Hamisa Mobetto ni za kweli? Ni kweli Hamisa Mobetto anatumia roboti kuwapata followers wake ama ndo hivyo nyota yake kwa hivi sasa imeng'ara na ndo maana watu wanampenda kumfuatilia na kumshabikia kinoma noma? Utanipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikukuhakikishie kabisa sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Lakini pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe unayenifuatilia hapa kukusihi, lakini pia kukukumbusha, tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.